Hayo wanangu, vipi bwana? Hapa shwari, hapa shega tu. Karibu katika news habari, ni mimi yule yule Hudson Hannington, na leo tumekita kambi moja kwa moja hadi chuo kikuu cha St Paul's University kuangazia baadhi ya masaibu wanafunzi fulani fulani hupitia pale kujaribu kupata vitu fulani fulani pale. So leo tumekutana na mrembo mmoja amazing sana, sitamtaja kwa jina kwa sababu za kiitifaki, na amepitia changamoto fulani fulani pale, angependa kushare na sisi. Anaomba usikilize story hii, itakutouch sana.
So we had gone for an attachment and there's this guy mwenye alikuwa huko. I think he was interested in me. So si akaomba namba yangu. Of course, I was not hesitant to give him because somehow pia mi nilikuwa interested but si hiyo sana. So si nilimpea namba yangu and then at first hatukuwa tuna chat hivyo sana. But then so vile nilimaliza attachment ndo we hooked up with him. He texted me akaniambia if we can meet somewhere, we just like bond and get to know each other better. So me, I saw there's no point in refusing that because I also wanted to get to know him better. So si nikakubali. Of course akanitumia fare, nikaenda and we had fun because tulienda place tukakula nyama. After that tukaenda place ingine and then we had fun. So me, I thought that same day I was going to come back, as in I was going to come back, yeah, from where I was living. So kumbe in his mind he had alikuwa na different motives. He wanted to have sex and hakuniambia. Na me being naive, I didn't get to realize that because sa, like si tuseme kaa sisi madem in such situations you don't expect mtu mwende tu hivyo have sex hivyo na hata hamjuani that much, nyi mko mnaenda tu kubond hivyo and stuff. Hey, kumbe as in, I don't know even vile time ilipita, time ilienda tu that day, time ilifly and I don't know even how I didn't look at the time ku notice enyewe time imeenda, I'm supposed to be going back. Haya, si vile ilifika around 7 nikaona enyewe siwezi rudi, tuseme acha niende home, siwezi rudi home na juu ya time pia because safety ya hiyo place tunaishi it's not guaranteed. Na ningefika around kitu 12 or something, so then ningekuwa naulizwa, ningeulizwa place nimetoka and ingekuwa hard. As in, hata ningelala huko kuulizwa home ningesema tu nimelala kwa beshte yangu or something, at least hiyo wangeelewa, someone that wanamjua, ningedanganya of course. Sasa ika happen that hiyo place tulikuwa na mse kulikuwa na somewhere to sleep over, ndo watu wa like mwamke mwende the following day, wako na kind of lodging somewhere. Alibook room, tukaenda of course room ni ya kulala, so me thought we were just going to sleep and that mse alienda akabuy pombe akakunywa akalewa and aliniuliza kaa nakunywa na nikamwambia no, I don't drink. So at that time he was so much drunk na I guess pia hakuwa, his actions were not, hakuwa, of course someone mwenye ako drunk his mind is kinda altered, haikuwa in his right senses. So he kind of forced me into having sex with him. I resisted na aka end up kunihurt and it was so painful. The experience was so painful, it was bad. And even he didn't realize that sikuwa nataka ku have sex with him because alikuwa so drunk. His mind was not even, hakukuwa, alikuwa hapo but his main point was to have sex tumalizane. So nilikuwa resistant until akachoka. At some point akachoka, but at that time alikuwa already amenihurt.
Akachoka and then akalala because of hiyo kuwa na hangover. So asubuhi si akaamka, alikuwa anaenda, he was going somewhere, alicalliwa, alikuwa anaenda mahali. So akaamka akaenda. Uzuri alikuwa like, at that point nilikuwa so naive hadi nilikuwa nashangaa hadi sikuwa na fare ya kurudi place nilikuwa nimetoka. Uzuri alikuwa ameacha some money. That's the best thing about it. Juu saa ningefikaje place nilikuwa naenda na asinge call anyone. At that point hadi marafiki zangu, I don't know, singe hadi wa call kuambia the situation I was in. Hakuna beshte niliona ako fit kuni understand at the situation, juu wengine wangenijudge waseme, "Ah, so ndo ulijipeleka or anything, hata ulifikaje hapo in the first place?" Vile watu wanakuanga judgy or anything. So niliogopa, I didn't even tell anyone what happened or anything. Ilikuwa hivyo. For me it was bad. As I told you, alini hurt. I don't even can ever explain, but alini hurt and it was so painful. I remember hadi kuna time I was thinking kama if I can share it with my parents, but nikasema hapana. But ka point initoke at least nisikuwe na hiyo guilt. Ama in that situation unaweza ambia mtu hii story yako, like, sa ulijipata aje hapo, anze kujudge, anze kufanyia vitu, as in anze kushangaa tu. But ilifika tu point I just had to be open, niambiane, niambie mtu and ndo at least initoke kwa akili na pia nisaidike, because such things inaweza lead to you kwa unaweza kuwa na tuseme depression, unaweza fika kuwa na depression, unaweza fika like ujiisolate, you isolate yourself from people, hutaki kuongelesha watu, you don't want to engage in any activity, uko tu because una feel kind of guilt or una feel uko na fear within of something like that repeating itself, ama people judging you and not understanding you or anything. So yangu ilikuwa hivyo, but ilifika point tu I accepted it and I accepted my, because hapo pia mi nilikuwa na mistake. Nili acknowledge mistake yangu. I was naive and I didn't think, sikuwa nafikiria kenye huyo mtu alikuwa anataka or, yeah, something like
Oya wanangu, we umejisikilizia wenyewe chenye mdada amepitia huyu, na ningependa nimuulize mwanamume aliyemfanyia mdada huyu madhambi swali: kama angekuwa mtoto wako ama angekuwa dadako, ungependa kitendo alichofanyiwa? Siku zote fanya chenye ungependa kufanyiwa na wewe. Oya wanangu, we sina lawama mimi, songezi sipunguzi. Kipindi hiki kimefika tamati, tupatane next time hapa hapa na content nyingine amazing. Na kama uko hapo pia wewe na uko na story ungependa kushare na Wakenya, basi tuambie katika comment section, tutakufikia tukuite kwa show. Hadi next time, neke mahali pema moyoni.